Hey. Eh, eh. Hii nyumba sasa. Odi. Mama, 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 mama. Mama, mama, mama. He? Odi.
Karibu.
Za asubuhi.
Salama baba.
Eh. Ah. Unaendeleaje?
Salama za huko?
Ah, safi. Nimekuja hapa nakuta nyumba majani majani. Eh bwana. Vyakula vinatupwa.
Hamna, hii ya chumba hichi hapa na ndo mwenye zamu ya kufagia.
Ah. Wewe mumeo yupo?
Hayupo, amesafiri. Ila ndani ya wiki hii anaweza akawa amerudi. Na ameniambia akirudi anaweza akamaliza ama akanitumia nikakupa.
Sasa.
Kwa hiyo tunaomba tu utuvumilie.
Sasa mimi nikwambie jambo moja. Kwanza mumeo hata akirudi, sio tu kukutumia. Hata akirudi hicho kipato atakachokupa wewe unipe mimi, wala hakitotosheleza. Hivi unajua sasa unakumbuka kabisa mimi nadai shilingi ngapi?
Miezi 5.
Sio mitano sasa, amekudanganya. Mimi nadai miezi 8.
Eh.
Sasa kama utapiga hesabu vizuri, 300,000 mara 8.
Mm.
Fedha hiyo wala hawezi kukupa kuniletea. Lakini pia wala mimi dhamira yangu sio kukusononesha. Mimi nikupe nafasi wewe. Unajua hata kilichonileta hapa sio hiyo hela, kwa sababu namba yake mimi pia mmeo ninayo. Ningempigia, ningeongea nayo.
Ndiyo.
Lakini pia kiukweli mimi pia najua kama hayupo.
Mm.
Kwa hiyo mimi ni mgeni wako pia. Kuna namna tunaweza tukaifanya hivi, wewe ukatoka kwa mama mpangaji ndio ukawa mama mwenye nyumba hii. Na ninayo imani wewe ndio ukiwa msimamizi wa hii nyumba, huwezi kuruhusu hivi, huwezi kuruhusu mimi nije ndo nifagie. Eh? Huyu ataamka, atafanya usafi na kila linalotakiwa atalifanya vizuri kwa uwepo wako wewe hapa. Huyu bwana huyu ataamka, atafanya shughuli zote stahiki. Hawafai, wewe ndo utasema huyu atoke. Na mimi nikiwa nakuja kama hivi, si unajua tena hapa mjini kuna wakati tena na mimi nakuwa nakuja sio tena kudai kodi wala kukagua nyumba. Sina shida ya nyumba mie. Eh? Hapa nyumba 6 hiyo, ukiruka hiyo hapa kuna nyumba 6. Lakini ukitoka hapa ukisema umevuka kijiji hichi, umevuka kijiji cha pili, na nyumba zaidi ya 6. Maana yake wilaya hii moja nina nyumba 18. Kwa hiyo hii sio sehemu ya mimi ya kusema labda eti inanitesa au nina shida na hela ya kula au nina shida kuvaa viatu au nadaiwa ada ya mtoto. Hebu ufanye moyo wako kwa mwepesi katika hili. Hata wakati mwingine kama mimi nitakuwa nimetoka huko napotoka na kufika hapa, basi ndio nimekuja tu kunywa juisi, bwana, kunywa chai ya maziwa kidogo, soseji kidogo, bwana, nini, madonati kidogo, vitu vizuri vizuri vile. Wewe mwanamke mzuri.
Mzee, mimi nakuheshimu. Mimi nimeolewa.
Najua.
Hivi jaribu kuvaa viatu vyangu au jaribu kuvaa viatu vya mume wangu. Wewe unamwacha mkeo alafu huku watu wamchukue. Wewe unajisikiaje? Wewe unajisikiaje kuibiwa ikiwa wewe kama ni mtoto wa kiume?
Kwanza mimi nikwambie. Kwanza mimi nikwambie.
Wewe unajisikiaje?
Kwanza mimi nikwambie. Umeona sisi binadamu tulivyoumbwa hapa. Hata huyo mumeo huko alipo. Wala usiseme yupo kazini tu. Wala usiseme kabisa kipato kina anachokipata yeye Kinatosha kumwekea deni la miezi 8. Nafsi ya roho ni utukusu wa nafsi.
Imani yangu inanipa yuko kazini, inatosha. Hayo mengine yatakuwa ya kwake mwenyewe. Kwa hiyo kitu sitaki kuiweka kichwani mwangu. Imani yangu, akili yangu, mentality yangu inaniambia mume wangu yuko kazini. Kwa hayo mambo mengine ni yake mwenyewe, siwezi kumwazia mabaya kwa sababu yuko safarini. Namwaziaje mabaya? Mimi nitakaa huku au ndo wewe unaniambia hivyo ili imani yangu inipe kwamba anafanya mabaya na mimi nifanye mabaya? Vipi yeye akiwa afanye mabaya na mimi nifanye mabaya, hali ya kuwa mimi ni mwanamke?
Kwanza mimi nikwambie, unaona mimi nilivyo, unaona vile nikija unavyonisalimia, eh? Lakini unaona ninavyoongea kwako, naongea kwa upole. Jambo ninalolizungumza ni jambo kubwa kuliko jambo lolote. Hebu lingia kidogo jana mke wako, na mimi ni binadamu. Yaani hayo yote ulizunguka, na mimi binadamu. We ni mwanamke mzuri, yaani ungekuwa sio mzuri, si umeona li mama kwani silipo nasi umelikuta lile, mbona nikija tu wewe toa hela ondoka hivi. Huyu sio kama wewe, angalia rangi yako, rangi yako ina shata shata, alafu unaonekana ni wale wanawake walioumbwa kwa ajili ya muongozo wa kuja kuleta tamaa zote za wanaume. Mimi nipo tayari kwenda motoni kwa ajili yako. Mimi nipo tayari kuiacha nyumba hii, wewe ndio uwe mama mwenye nyumba, mwenye mamlaka, mwenye madaraka na maamuzi na hii nyumba, na sio hii. Nipo tayari kutoa chochote utakachokitaka wewe, alimradi tu uhai wangu uwepo na wewe uwepo, tuwe tunakifanya kitu kwako jinafasi, lakini pia sitomvunjia heshima mumeo.
Hapo kwanza ulivyoongea umeshamvunjia heshima, hutomvunjia heshima kivipi? Ina maana wewe unataka mimi nijidhalilishe kisa kodi.
Eh?
Hapa kanileta nani? Si kanileta yeye, kwa hiyo yeye ndo atajua hiyo kodi atailipa vipi.
Yaani wewe, mimi na wewe, mimi nikiwa wewe mpenzi wangu ndo nimekudhalilisha?
Ulipoongea tu ushanidhalilisha kwa sababu unaona hawa wana shida ya kitu fulani, ndio maana unafanya hivi.
Kuna mtu anasikia hapa? Ah ah. Hapana.
Hiyo ndo imani yangu inaniambia hivyo.
Ah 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 ah.
Au ninavyokuona, kwanza umesema habari ya kodi, ungekuja ungesema mazuri.
Kwanza mimi kodi sidai, sikudai kodi.
So kweli,
Sikudai. Si miezi 8, sikudai. Yaani hivi ninavyokuambia, mimi sikudai na sitaki unilipe.
so kweli, pesa itakuja.
Yule akikupa hiyo pesa ili unipe mie. Mwanamke mzuri una mahitaji yako, na kuomba kachukue.
Alokuambia mimi sitimizui mahitaji yangu nani?
We yule mwambie mimi nimekufuata na mimi nitampigia simu kumkumbusha. Yule akituma hiyo fedha, sawa, ichukue. Nenda Kariakoo katafute kitu kizuri, nunua kiwe, yani hicho kitu ukiwa nacho wewe, basi roho yako ijue kwamba kitu hicho nimekifanya mimi. Lakini pia leo hii mimi nitakuwekea kitu kidogo uishi, alafu tatu na kuacha, nisikilize basi.
Mzee wangu mimi sihitaji chochote, sihitaji chochote mzee wangu.
Tatu na kuacha, uvumilie, uangalie, piga hesabu zako vizuri, labda utapata jibu stahiki ya haya ninayokwambia. Ujue mtu anayekupenda sio mjinga.
Nakwambiaje? Kwanza leo kuniletea hizo habari zako, nimekuheshimu, nimekusikiliza kama mwenye nyumba. Iwe mwanzo na mwisho, iwe mwanzo. Ukizidi nitamwambia mwenyewe, kwa sababu mimi siko tayari kwa hayo ambayo wewe unayataka.
Kama utakuwa umedhamiria kufanya ubaya, haya. Lakini mimi nilichokwambia, nimekwambia tu agizo la moyo. Mapenzi yana rangi rangi. Na mimi ni binadamu, kupenda ni haki yangu.